Oh yes, mabibi na mabwana, popote ambapo unaitazama hii kwa mara nyingine tena, Live na G, sehemu ya kukupa exposure kwa kile ambacho huwa anaongea na mtu kwa either anachokifahamu au anachokipitia, yani alichoki experience. Anachokifahamu inawezekana amejifunza, lakini kuna watu ambao wamepitia vyote, na leo nipo ndani ya Russia, ndani ya jiji la Moscow, na narudi tena kwa mara nyingine ndani ya Russia. Nimeshaongea na watu tofauti, lakini huyu jamaa ni special kwa sababu nilikutana naye online hapa hapa, alafu nilivyoangalia bana, Robbie Ank, ili jina la pili ataniambia kama ndo hivi, lakini ni Robbie. Brother Robbie yeye yupo ndani ya Russia na ni financial planner, lakini pia ni msanii. Kifupi ni vitu vingi. Kwa hiyo asante kwa kila ambao umeshajiunga na mimi muda huu. Najaribu kumcheki hapa ili tusipoteze time, niweze kumuunga hapa Robbie, na nataka nipige naye story kadhaa ambazo inabidi tupate hii exposure ya Russia bana. Russia kuna vitu vingi vinaendelea, lakini kuna Watanzania wenzetu ambao ni diasporas wako kule, na always huwa nikiongea nao huwa nawaambia kitu kimoja, ni kitu gani ambacho mnakirudisha Tanzania, ni kitu gani ambacho tunaweza tukashare pamoja. Sasa kuna namna nyingi ya kupata faida za wenzetu kutoka nje ya nchi, na mojawapo ni kuwa download kwa namna hii, kwa kuongea nao na kujua walichoki experience wakati tukisubiri nao watimiza wajibu wao. Lakini tumeshaongea mambo mengi na diasporas na nimeshaongea na watu kutoka Russia, lakini hii ni specific kwa upande mwingine wa mtu ambaye ana bilingual kadhaa za exposure and stuff. Yeah, ameshafika. Asante kwa Uncle Robbie, ameshafika hapa. Hi bro.
Yeah, my brother. Yeah, my bro.
Uko poa?
Niko poa sana ndugu yangu. Vipi huko Tanzania?
Ase huku kama unavyoona bendera niliyovaa ya kofia yangu hapa, tuko vizuri sana. Na niambie, upo eneo gani ndani ya Moscow?
Moscow bwana, nipo city center. Kuna sehemu inaitwa Mikuko Maklaya. Nadhani watu wanaojua Russia vizuri ni katikati ya mji, yaani unaziona skyscrapers zile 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 ziko pale. Kwa hiyo niko city kabisa.
True story.
Yes.
Oh yes. Brother, kabla hebu niambie jina lako kamili ni Robbie Ank.
Hapana mkuu, jina langu kabisa ni Robert Moses John.
Oh yeah.
Robi Anki lilikuja baada ya unajua tunafanya kazi za sanaa, tunafanya vitu vingi na kujitambulisha kwenye social media kwa urahisi, nikaona limekaa sana, ili Robi Anki limekaa vizuri zaidi.
Oh yeah. Wewe ni vitu vingi sana nikisoma na mtu akipita kwenye biography yako Instagram anaweza akaona, na niko interested na vitu vingi, lakini tuanzie na financial planner. Financial najua ni mambo ya mkwanja. Planner ni mtu ambaye anapanga mambo ya mikwanja. Kwa lugha rahisi, wewe ni nani kwenye hili eneo la financial planner?
Exactly. Swali zuri. Mimi bwana, nimemaliza digrii yangu ya kwanza katika mambo ya mipango na ufuatiliaji katika Chuo Kikuu cha Dodoma 2018. Okay. Digrii yangu ya kwanza nimeipata Chuo Kikuu cha Dodoma 2018. Ilikuwa inahusiana na digrii ya mipango na ufuatiliaji. Kwa hiyo nikawa ni kwa hiyo
Okay. Mipango na ufuatiliaji, mipango na ufuatiliaji inahitaji degree. Maana yake ni nini? Anafanya nini mtu wa aina hii?
Safi sana, safi sana. Sisi bwana, katika taaluma tuna degree mbalimbali na kila kitu kikienda professional inakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo kuna degree inaitwa Project Planning Management and Community Development. Hii ni specific au ni maalum kwa ajili ya watu na wanapanga nini? Wanapanga uchumi, wanapanga fedha, wanapanga rasilimali watu, wanapanga rasilimali za nchi. Kwa hiyo sisi tumebezi sana katika kupanga mipango kwa ajili ya wewe unaweza ukaniambia hii 10,000 nataka kufanya kitu fulani, ila sisi tumeenda kufanya, kuna kitu kinaitwa cost benefit analysis. Yaani nini? Unajua kila mtu anaweza akasema mimi naweza nikafanya hivi pasipo kutumia elimu, lakini kuna baadhi ya vitu, ndio maana unakuta nchi zetu zina mipango mingi lakini haijatimika kwa sababu tunakuwa na ile financial ability ya kuwaza lakini sio ya kutekeleza. Kwa hiyo kitu kinachotuweka sisi kwenye platform ni kwamba sisi tuna uwezo wa kupanga afu tukatekeleza. Ndio hiyo, ndio maana nimeweka kwenye bio yangu kwamba ni financial, hiyo ni professional kabisa ambayo naweza nikaifanya na nimeifanya.
Okay, sawa. Naomba Tazame kidogo kwenye professional yako. Kwenye uchumi ilinishangaza fakti moja ambao wanasema ni fakti kabisa ya darasani kwamba unapotaka kufanya maendeleo sehemu lazima kuna watu wataumia. Yaani watu wa uchumi wanajua hilo yani. Kwa hiyo hata tukiona tunaongea kwenye media sijui wamevunjiwa nyumba, wanajua ni sehemu ya somo. Nyinyi kwenye mipango yenu, juzi nilikuwa naongea na Dr. Isaac Maro na nimeshaongea pia na ambaye ni msemaji wa ofisi ya waziri mkuu Kenya.
Yeah, iko vizuri. Yeah, iko
Akasema wanasiasa ni uwaga matatizo yetu ndio kwa nini siasa ipo. Sasa kwenye mipango yenu nyie pia ni kwamba mnapangaga ili mmalize matatizo yetu ama kubaki kuendelea kutengeneza matatizo tuendelee kubaki nao kama jamii ni sehemu ya plani zenu?
Una swali la mtego sana kaka, lakini ngoja nikujibu hivi, ni kwamba unajua sisi kuna taaluma na pia kuna siasa. Ukisema sisi tunapanga kwa ajili ya watu wafanikiwe, tutatue matatizo ya watu, huko sahihi. Huwa lengo kubwa na intention kubwa ya kupanga mipango ni kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu, lakini unatatueje kama kunakuwa na political unwilling? Yani kunakuwa kuna siasa, yani kunakuwa na ile geopolitical, kunakuwa mwingilio wa kisiasa, kwa sababu siasa ya sisi kwetu katika nchi zetu za sub-Saharan country kaka, tuna nguvu sana katika siasa kuliko expertise au niseme wataaluma au watu wenye fani.
Oh,
Kwa hiyo unakuta mtu mwenye kwa hiyo unakuta mtu ambaye ana nguvu ya kisiasa, ana uwezo wa kudiverge yale mawazo mazuri yaliyopangwa wataalamu ambao wamesomea vitu fulani.
ya point moja kubwa sana.
Ndio maana tunakuta wataalamu tunao, lakini mambo hayaendi kwa sababu kunakuwa na political, kuna hiyo unwilling political au geopolitical, mwingiliano wa kisiasa pamoja na taaluma. Kwa hiyo tunaweza tukapanga vitu, lakini kesho mwanasiasa akapigiwa makofi kitu fulani, wenyewe wanaenda na shangwe. Kwa hiyo shangwe inaweza ikachange kila kitu ambacho nyinyi mmeplan.
Okay. Hebu niambieni jambo moja ambalo mmewahi kuplani duniani limefanikiwa, ili bana sisi tumefanikiwa.
Rudia swali lako Tony.
Yaani pointi yangu ni hivi, wanasiasa wakati wana mipango, najaribu kuelewa, nichukulie kama mtu ambaye ni mjinga kabisa kwenye taaluma yako.
Ndiyo.
So nataka kuelewa from that point ya kutojua chochote. Nyinyi wakati mnapanga mnajua kwamba hii mipango inaenda kutekelezwa na wanasiasa. Maana yake kwenye mipango yenu lazima wanasiasa na unwillingness yao waga mna include. Mmewahi kupata solution yoyote?
Yes.
Ni jambo gani ambalo unaweza ukasema okay, huu mfumo tulipangaga alafu at least umefanya vizuri kwenye serikali yoyote ya Afrika? Nyie watu wa hiyo specific, nazungumza wewe sasa kama
Kabisa kaka, mimi nimefanya halmashauri hapo, nimeajiriwa halmashauri tatu tofauti. Nimefanya kazi ya halmashauri ya jiji la Mbeya, ofisi ya mchumi mwaka 2019-20, nikafanya halmashauri ya jiji la Dodoma 21-22, nikaja kufanya 22 mpaka mwaka jana 23, wakati naondoka kuja diaspora, nimefanya jiji la Dar es Salaam, ofisi ya mchumi wa jiji.
wow.
Kwa hiyo nakuja kwenye swali lako kwa uzoefu wangu wa miaka 3, 4, 5 katika local government, kupanga mipango na kutekelezeka na kuona limefanyika na tunaliona.
Wow.
Kiukweli maendeleo ni hatua, hatuwezi kuyaona ndani ya miaka 2, 3, 4, 5, lakini kuna mabadiliko. Tunasema kuna output na outcome. Outcome ni ile tuna matokeo ambayo yanatokea baada ya muda mrefu, lakini output ni yale matokeo yanaanza kutokea taratibu taratibu na mnayaona. Kwa uzoefu wangu mdogo sana katika mambo ya uchumi, jambo ambalo tumeliweza kuanza kufanya ushirikishwaji wa mipango katika ngazi kabisa ya kijiji mpaka ngazi ya taifa. Hilo kwangu mimi nimeliona ni achievement kubwa sana, kwa sababu sisi tulikuwa tunapanga, ukiangalia kaka, mipango ya Tanzania kuanzia 2015 ilikuwa ni top down approach. Ilikuwa ni kwamba mawaziri wanakaa ofisini wanapanga, wananchi mnaletewa. Lakini kuanzia Mungu amlaze mahali pema peponi rais wetu aliyepita Magufuli, kuanzia 2015 mpaka leo hii mifumo ilibadilika. Mimi nimeingia nimekuta watu wanafanya Wanafanya, kuna vitu vinaitwa ODC, vile vikao vya kabisa vya chini vya mipango ya maendeleo ya kata na mitaa na serikali za mitaa, wanaifanya kwa kushirikishana. Nimefanya hapo kazi jiji la Dar es Salaam, nimezunguka wilaya karibu zote, Ilala, Temeke, Kinondoni, Kigamboni, kote wanafanya ushirikishwaji wa mipango. Kwa hiyo mi nadhani hiyo ni achievement kwa Tanzania. Itatuletea matokeo makubwa baada ya miaka 10 au 5 mbele, ambayo tunategemea sasa tuanze kuwa na prosperity au imara katika uchumi, kwa sababu uchumi watu wakipanga, kaka, ndo mawazo ambayo yanatakiwa, kwa sababu wao watautegemeza ule mradi mnaotaka kutengeneza, lakini mradi ukitoka juu watu wanakuwa hawaoni umuhimu ule wa kitu kinachoendelea.
Yeah, ase Robin, nitakuomba uweke simu vizuri tukuone full ya hivyo, utatisha sana sababu nakusikia vizuri.
Aha.
Ase umeongea kitu kimoja, umetupa madini kwanza sana kuhusiana na hicho ambacho sikujua kama una hiyo exposure pia ya huku upande wa serikalini.
Okay.
So umeongea kitu kimoja kwamba ambacho kinatokea hata kwenye level ya ofisi Robi, kwamba ofisi nyingi ambazo zimeendelea ni zile ambazo kuna mfumo wa mawazo yakitoka chini yakaenda juu, kunakuwa ni rahisi sana, kwa sababu chini ndo kuna watendaji, kama nimekuelewa.
Nimefanya sana. Kabisa.
Lakini endapo mawazo yanatoka tu kwa viongozi na yanashuka chini, sometimes viongozi wanaweza wakaishiwa au wakawa ni watu tu wameingia pale wakiwa hawana huo ujuzi, which inatokea hata kwenye level za kisiasa and stuff. Na nimefurahi kwamba umesema Tanzania tumeweza kuboresha hilo. Kuna chochote ambacho unaweza kuongea kwa wale ambao, sababu ni mada ambayo sidhani kama inazungumzwa sana, ambao kama wewe ambaye ni diaspora uko nje umejifunza Russia and stuff, kitu gani tungeongeza hapo kama nchi kwenye upande wa ushirikishwaji?
Aisee kaka, kwanza nashukuru sana. Hili swali ambalo nilikuwa nategemea sana. Kwa sababu kabla sijajibu nilitaka tu niongee kitu kimoja. Mimi mwenyewe na mpango, kwa sababu nimefika hapa Russia mwaka jana na miaka kama 6 mbele au 7 nitaitumia hapa. Kwa hiyo nilichokijifunza kwa huu muda mfupi, hawa jamaa wana very good system ya maendeleo.
Wow.
Alafu sisi nadhani labda hali ya hewa zinachangia kuwa na mifumo tofauti, sababu sisi kwetu tunakuta kama kodi ni chanzo kikubwa cha uendeshaji wa mafanikio yetu au maendeleo yetu. Sasa hawa jamaa walichofanya, kaka, mimi naweza nikakuonesha hapa, nimekuja na kadi, ngoja nikuoneshe. Sijui kama mnaniona vizuri. Ngoja nioneshe kadi ambazo hawa jamaa wameendelea, na nilikuwa napenda hata mimi katika clip zangu kwenye mitandao nimemtumia sana, manake mimi huku nachukua, nadhani utakuja kuniuliza mbeleni, lakini yangu ninachukua hapa, lakini nilikuwa nataka niseme kitu ninachokichukua hapa kinaendana kabisa na vitu ambavyo tutakuja kuvifanya huko. Sasa kuna hii kadi ambayo wameidesign inaitwa kama Tinkoff.
Okay.
Sijui kama mnaiona vizuri.
Yeah, okay.
Hii kadi kaka, nina uwezo wa kuifanyia kitu chochote na ni pasipo usumbufu. Yaani nikaenda nikanunua chakula kupitia hii kadi, nikaingia kwenye basi nikatumia hii kadi, nikafanya chochote kupitia hii kadi. Sasa wenzetu wana system nzuri ya ukusanyaji kodi, kwa sababu ukitumia hii kadi tunapunguza ile circulation ya cash money. Na sasa hivi dunia, watu walioendelea kaka, nimekuja kujua ni kwamba wana nguvu katika mobile, I mean internet money, e-money, without using cash. Lakini sasa sisi tunatumia cash. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo mimi nahisi kwenye maendeleo, na ningependa kutoa mchango wangu kama Mtanzania tu wa kawaida kwamba mama, kama natusikia sisi watoto wa Kizimkazi na hapa ipo, tunashauri watoto wa diaspora na nipende tu tuweke system ambayo tutatumia mifumo ya kadi, tupunguze cash, tuwape watu wetu. Hizi kadi zinatolewa bure Russia. Serikali iingie, iweke subsidies, iweke ruzuku, wapewe watu kadi bure, alafu wenyewe deposit zao zikiwa kwenye mzunguko wa kutumia kadi, kaka, uchumi wetu utapanda, alafu maisha yetu yatakuwa bora kuliko hii ambayo tunatumia sasa hivi. Kwa hiyo katika ukiniambia nichangie nini katika maendeleo ya ushirikishwaji, ningeweza kubadilisha mfumo wa kutumia fedha zetu za cash kwenda kwenye kadi.
Network jamani, tatusamee, lakini I hope tunapata madini kutoka kwa brother Robbie na yes, yuko ndani ya Moscow, Russia. Na naona network kidogo ndani ya Russia, sijui imekuwaje, lakini I say nimefurahi kwamba ana exposure hii ya level hii na I hope network itarudi tena. Robbie, tumekupoteza hapo kidogo, lakini I hope utarejea very soon. So yeah, ameondoka Robbie, tutamuunganisha tena hapa soon. Na Robbie, kama unanitazama sasa hivi, unaweza ukatoa tu earphones ili tukusikie vizuri. Lakini asante kwa kile ambao unaifuatilia hii. Huyu ni brother Robbie ambaye yeye ni financial planner na tumeanza, imagine ni financial planner, lakini pia ni msanii anaimba pia, lakini sasa hivi yuko Russia kwa issue zake. Kwa hiyo ni diaspora ambaye ana exposure mengine, kwa hiyo kuna vitu vingi vya kudownload. Lakini kwa kuanza tu nimeanza na issue ya mipango, kwa sababu tunasikiaga watu wa mipango sana kwamba unajua ukiona nchi inaenda kama hivi, serikali kama Tanzania au Kenya au popote, kuna watu ambao hawaonekani sana au hawasikiki sana, wao ndio huwa wanafanya mambo yanaenda. Wanasiasa ni wanakuja tu kwenye level ya maamuzi, kwa sababu kuna mambo mawili, kuna maamuzi na kuna utendaji. Sasa maamuzi ni pale kuamua tunafanya nini, lakini utendaji ndo kukifanya hicho kitu. So watendaji ndo hawa ambao tunawazungumzia, na huyu jamaa na hiyo exposure nilitaka kuidownload kidogo kwa lugha nyepesi, na from nje ya hapo kuna vitu vingi vya kujifunza pia. So ngoja ni muinvite tena Robbie, tuangalie kama tunaweza tukaenda. Kwa nimependa kwamba Robbie amekuwa kwenye upande wa utendaji, kwa hiyo anafahamu ni nini ambacho tunatakiwa kukifanya. So Robbie, karibu tena.
Asante kaka, nashukuru sana ndugu yangu.
Okay, so tulikuwa tunaendelea pale kwamba ulikuwa unaishauri nchi yako tuingie tuwe ni nini cashless sijui tunaita, lakini niliwahi kuongea na kuna issue ya nini pesa ya kidigitali ndo ambayo inakuja kwenye level ambayo kadri tunavyorahisisha kutoka kwenye cash kuingia kwenye mfumo mwingine wa pesa, ndo watu wanazidi kuelewa zaidi cryptocurrency. Lakini kuna issue ya usalama kwenye huo mfumo na specific tu kwa Afrika.
Yes.
Mzee Robi, unaelewa hii mifumo, sisi hatuja tumeletewa hizi kompyuta. Unahisi kama nchi unaweza ukanishauri watu sasa, naangalia kama watu wa usalama, unaweza ukamshauri rais kweli hela zetu zipitie huko kwenye mifumo ambao tuna ulinzi huo kwa jinsi unavyojua?
Teknolojia bado tuko nyuma kaka, lakini hatuwezi kuogopa. Wanasema mtu ambaye anaogopa riski siku zote Nimekiri kwamba hatujafikia hiyo teknolojia, kwa sababu haka mmoja anaweza akatuhaki vitu vingi.
Umekiri.
Nachokisema tuinvest kwa sababu hata mifumo yetu bado haiko sawa, lakini ndio ninachokishauri hicho kwamba maendeleo sio ya siku moja.
Jamani, network inasumbua kidogo.
Hili wazo litakuwa
Robi bana, network kidogo ilikuwa inasumbua. Sorry, hatujakusikia, yani hebu tuvumilie hivyo hivyo.
hapo hapo.
So sijui kwa nini hatukusikii vizuri kama ni okay.
Okay,
Sawa. Tujaribu tena. Ulikuwa tuanze kwanza, ulikuwa umekiri.
hapo nasikika vizuri?
Hebu unaweza ukatoa nani earphones?
Sawa. Hapo nasikika vizuri?
Ah, unasikika vizuri.
Sawa. Kwa hiyo hey, Grayson,
Kwa hiyo ulikuwa Ya, nakusikia. Ulikuwa unakiri kwamba kweli hatupo mbele kiteknolojia, lakini unataka tuingie huko kwenye teknolojia tuweke hela zetu zote.
hapana, sija, kwa sababu hata huku sio kwamba wote wanaweka kwenye kuna kwenye matumizi, kwenye uchumi kuna matumizi matatu ya fedha. Kuna basic requirement, alafu kuna advanced requirement, alafu kuna ile tunaita aggregate requirement. Kwenye hii basic requirement tuna support kwamba tutumie hiyo cashless au digital monetization, lakini kwenye mambo ya bulk na advanced tunaweza tukatumia benki na vitu vingine. Nilichokuwa nasema mzunguko wa pesa ndio unaamua. Kuna kitu kinaitwa inflation na deflation, mfumuko wa bei na nini. Sasa watu kushika hela mikononi kunaweza kukapelekea deflation. Watu kukosa hela mkononi kunapelekea inapelekea inflation.
Kupanda kwa fedha, mfumuko wa bei wa vitu kadha kwa kadha.
Hebu kwa kawaida sana.
Sasa ninachokishauri
Unajua unaongea kama mtaalamu, ielezea mambo inasababishaje?
Sawa kaka, kwenye mtu jamii yoyote ikikosa fedha mkononi, kwa mfano nitatolea kipindi cha uongozi wetu wa Tanzania kilichopita 2015 2020, kulikuwa hakuna mzunguko wa fedha mkubwa sana, na tuli experience watu wakilalamika kwamba maisha ni magumu. Huo ni mfumuko wa bei, tunaita inflation, kwamba watu wakikosa hela, mzunguko wa hela ukiwa mdogo, kunakuwa na kitu kinaitwa mfumuko wa bei. Lakini the same way watu wakipata hela nyingi katika jamii, kukawa kuna mzunguko mkubwa wa fedha, hela ikawa inapatikana kiurahisi, kuna kutokea kitu kinaitwa deflation. Sasa deflation ni kushuka kwa thamani ya fedha, na vitu vikishuka, uchumi unakuwa chini sana. Ukiangalia sasa hivi katika nchi 10 bora Afrika, Tanzania tuko namba 10 kutokana na vyanzo mbalimbali vya source of information. Lakini tukiangalia Kenya wanakuwa wanne wakiwaacha Egypt, South Africa, Nigeria na I think Komoro kama sikosei. Wao wanakuwa watano. Sasa ni nchi jirani ambayo yenyewe imepiga hatua kubwa sana, lakini ukiangalia wao wana big money monetization, lakini pia hela yao inaendana na nasikika vizuri Grayson? Grayson?
Yeah, tunakusikia, ume make sense sana.
Ah, okay, sawa sawa. Kwa hiyo nadhani kwa ufupi ni kwamba lengo langu ku promote digital monetization ni kwamba tupunguze katika mzunguko wa cash huku chini, lakini huku juu ziendelee kubaki kama zilivyo. Kuna mahali tutafikia. Na teknolojia ni kwamba sasa hivi syllabus zibadilike. Nadhani mama yuko kwenye huu mpango, lakini tubadilishe mapema. Sasa hivi watu wanaotakikana, wanaoonekana nchi zinaendelea ni watu ambao wameendelea katika teknolojia. Watoto wetu tusiwafundishe A for apple, B for bottle, zinasaidia, lakini tuinvest sana kwenye vitu vya teknolojia. Tuanze. Mimi huku nimepata nafasi, nachukua masters, lakini pia nafundisha. Ile shule nafundisha, wale watoto wanatengeneza zile trigonometer, hexagon, vitu mbalimbali, triangular na vitu ambavyo ni very scientific. Kwa mimi mtu wa masters nimekuja kuvisoma huku masters, lakini huku watoto ndo wanavisoma na watoto ndo wanafanyia kazi.
Oh, yeah. Nimependa kuzungumzia pia hiyo issue ya maboresho ya elimu kwa sababu noma. Tumepunguza darasa la sita and stuff. Unahisi tupunguze idadi ya madarasa? Tuendelee kuyapunguza?
Kaka, kidogo unajua kuna baadhi ya vitu tuanze kuvipunguza, lakini kuna vitu baadhi tu.
Umenisikia mzee wangu?
Grayson, nakusikia kwa mbali sana.
Okay, vaa tu earphone. Nadhani pale ilikuwa sahihi zaidi. Hapa earphones, lakini I say Robi umetupa madini mengi sana kwenye hii session, na nadhani kama kuna wanafunzi wanasikiliza watakuwa wanajifunza kitu kwamba kwa sababu mimi nilikuwa na, unajua Robi, mimi sio mtu, siamini kwenye siasa, siamini kabisa kwamba siasa inaweza ikatutatulia matatizo yetu.
Nashukuru sana. Ndio.
Naamini kwenye ujamii, yaani tuwe na watu ambao kina Ruge wengi, tuwe na watu wakina Mutie Mengi wengi, watu tu ambao wanataka kubadilisha jamii kutoka perspective nyingine nje ya siasa, na wengi ni watendaji kama wewe ambao tunazungumzia hapo.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Kabisa kaka, kabisa kabisa.
Yeah, tunazungumzia issue ya elimu. Unahisi tumepunguza darasa la saba sasa hivi tunazidi kupunguza, wengine wanasema form 6 labda tufanye shule za ufundi and stuff. Nini ambacho ungeshauri kwenye mfumo wa specific kwenye upangaji wa madarasa na elimu?
Kabisa. Cha kwanza tubadilishe mfumo wetu wa kufundishwa.
Yani sisi, yani ningesema haya madarasa kupungua hayatakuwa na maana kama tutabaki pale pale kwenye silabasi za kufundishwa moja ongeza moja ni mbili. Tungepewa mantiki nzuri. Kuna ile basic education ni nzuri kabisa mtu akipewa kindergarten, lakini kuanzia kwa mfano mtu akimaliza darasa la saba hawezi hata kuuza nyanya kwa sababu hana utaalamu wote. Darasa la saba, sasa miaka 7 mtu anakaa darasani, anapigwa na baridi, anapoteza muda, na hata ukimpeleka sehemu hajui chochote. Sasa nilichokuwa naomba kama Tanzania na watu wanatusikiliza, tungebadilisha mfumo wa ufundishwaji mashuleni. Cha kwanza, tungewekewa syllabus ambayo inakuwa practical zaidi. Huku mimi nimekuja kusoma mining juzi kaka, hivi jana tu ndo nimerudi hapa chuoni, nilikuwa kuoneshwa mitambo ya nuclear inayofanya. Nadhani kwenye Instagram account yangu nimeweka picha. Tumefundishwa jinsi nuclear inavyotengenezwa. Kwa hiyo sasa hivi hapa mimi ukiniambia, zamani nilikuwa najua nuclear ni bomu peke yake, lakini nuclear kaka inatibu kansa, nuclear wanatibu therapy mahospitalini, nuclear wanatumia kwenye agriculture, nuclear umeme haukatiki kwa sababu ina produce 90% ya umeme wa Russia. Kwa hiyo unakuta kuzalisha kwa nuclear kumeleta vitu vingi ambacho mimi nilikuwa najua tu kwamba nuclear ni atomic bomb peke yake, lakini nimekuja kufundishwa kwa mifano, nimepelekwa mitambo inavyoonyeshwa, inavyofunguliwa, inavyofanya kazi na hivi na vile. Nimepelekwa mahospitalini, nimepelekwa kwenye kilimo, tumepelekwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana nikasema tubadilishe mifumo yetu, tuweke practical na tusiogope kujifunza. Tuwaite watu waliofanikiwa waje wa invest. Kwa mfano mimi nikirudi Tanzania, sidhani kama nitakuwa na ule mtazamo wa mara ya kwanza. Ndio maana nimeanzisha kampuni yangu inaitwa Our People Our Future Foundation. Yote hii ni kwamba nianze sasa kutengeneza platform, na Mungu anisaidie, ni haujaniuliza lakini niomba tu niseme ni plani zangu za mbeleni. Nimenunua kiwanja Kigamboni na natamani nijenge floor kubwa sana ambayo humo ndani kama Mheshimiwa Ruge alivyokuwa anafanya, baba yetu mlezi alikuwa analea vipaji vya watoto ambao wanakuwa na talent mbalimbali. Mimi nitabase sana katika science, watoto ambao wana uwezo wa kutengeneza nyumba, hajasoma texture lakini ana uwezo wa kutengeneza, huyo tutamuendeleza. Mtu anayejua kuchora, mtu anayejua kupika, mtu anayejua kufanya vitu mbalimbali, huyo yani career yake inakuwa hivi. Kaka, huku nikikwambia mtu anayepika kwa siku analipwa 300,000 kwa siku na anafanya masaa 12. Mtu anayeweza kutengeneza bomba, yule plumber, analipwa hela kubwa. Huyu bartender ambaye sisi huko tunaweza tukamwona ni kama kahaba au anajiuza, huku kaka ndo hela ambazo zinaingiza kuliko hata mtu anayefundisha au anayefanya kazi ofisini. Kwa hiyo wenzetu wamewekeza kwenye vipaji binafsi ambavyo vinaweza vikamsaidia mtu mmoja mmoja na uchumi kwa kukua.
Wow, nimependa ulivyoielezea hiyo pia issue ya elimu kwamba ni muda wa kubadilisha sasa, na umetufungukia sana kwamba kumbe nuclear ni zaidi ya hiyo. Umewahi kuzungumzia pia issue ya nishati ya nuclear hapa watu wa... Lakini umejifunza pia kwamba illusion uliokuwa nayo kuhusiana na nuclear na vitu vingi ambavyo unaenda kukutana na uhalisia tofauti umevitoa kwenye media somehow, si ndio?
No. Yani vitu ambavyo nimepata huku ndo nimeviposti na nimemtagi Mheshimiwa Rais kwamba bwana, mimi kwanza nisikuficha, hata siku hiyo sisi tumepewa, tumeambiwa tunalishwa kila kitu, tunapelekwa na ndege, tunapelekwa na gari, tukajua tunapelekwa vitani Ukraine.
Kwa mfano pia ile idea ya nuclear mwanzo ulikuwa unahisi
Tulikuwa tunaogopa sana. Kwa hiyo idea na duration bado ilikuwepo mpaka tulipofika tukaona kumbe nuclear wanaweza kutibu kansa. Wakamleta mbwa ambaye ana kansa, wakaenda kuichoma kile kidonda kwa kutumia nuclear. Zile radiation za nuclear wakaenda wakamtibu yule mbwa, tukaona kabisa kumbe inaweza ikatumika katika kutibu kansa. Kwa hiyo tumeona vitu vingi sana ambazo duration niliyokuwa nayo ni kubwa sasa, na ndio maana tukapewa prize competition kwamba nani anaweza kaja na idea ya kutengeneza kitu ambacho kitafanya watu wapate elimu kwa urahisi kuhusu nuclear. Ndio maana tumeungana na kampuni ya inaitwa Rosatom, imetutangazia tufanye prize, na Ukiangalia mimi kwenye one of my posts nimeshinda, nimekuwa mtu wa tatu kaka, katika mawazo ambayo yameletwa na wazungu na Wajerumani na Wachina, nimekuwa mtu wa tatu na nimepewa certificate. Mimi idea yangu ilikuwa ni kutengeneza app na nimewatengenezea.
Okay, jamani, network I guess imestuck kidogo network, lakini Brother Robi ana vitu vingi sana ameshafanya. Nimependa kwamba nimepata nafasi ya kuongea na mtu mwenye experience level hii, na I hope tumejifunza kitu. Tumejifunza mengi kuhusiana na upande wa serikali, tumekuja kwenye mtu binafsi, tumepata exposure ya nuclear. Hey, kuna ma exposure mengi sana yanaendelea hapa kwenye Live na G. Nitarudi hapa bado na sijakata tamaa, tutakuja kumalizana naye. Alikuwa anatuambia kwamba issues ambazo anazifanya huko, na nashukuru kwamba ni diaspora mwingine nimekutana naye na mipango mizuri sana kwa ajili ya nchi yetu. Umesikia mipango yake ambayo tayari imeshaanza pale Kigamboni ya kwanza kutunza bana na vipaji, yani kila siku anakuja matamasha ama project na watu wanatoa pesa za kulelea vipaji vya just kuimba, kuburudisha. Kwa nini kusiwepo na vipaji vya kulelea sayansi? Kwa sababu tunapoelekea tunaelekea kwenye ulimwengu ambao teknolojia itakuwa ndio inatuendesha, na endapo utakuwa uko vizuri kwenye teknolojia means utakuwa tegemezi, na ndicho ambacho najaribu kuongea na huyu jamaa hapa, tuweze kudownload baadhi ya madini ambayo ni ngumu kuya download kwa njia nyingine yoyote zaidi ya kupiga naye story hivi kupitia show yako ya taarifa na maarifa madini.com. Tunaelekea mwisho. Robi, karibu tena, hatukati tamaa.
Nashukuru kaka, asante.
Okay.
Nashukuru sana Grayson kwa kunipa hii platform kwa sababu mimi nina mawazo mengi sana na ninatamani sana kufanya. Nimekuwa rais wa chuo kikuu Dodoma, nilifanya big exposure, kwa hiyo natamani sana kutoa mawazo yangu katika nchi yangu kusaidia watu.
Wow, UDOM ulikuwa rais mwaka gani?
Nilikuwa 2016 17 kaka, na College ya Humanity and Social Science. Kwa hiyo
I say.
nina mambo mengi sana ya kuyafanya, lakini pia nimeona platform ambayo tunaweza tukawatumia watu ni ule uwezo binafsi. Ukiupata ile nafasi, vuta mwingine. Kwa mfano mimi nilivyopata scholarship ya kuja huku mwaka huu, tumehakikisha Watanzania zaidi ya 40 wanakuja kupitia platform. Kwa hiyo tuna group la WhatsApp tumelianzisha kwamba bwana, sisi tutakupambania hawa jamaa, kuna fursa wanatoa, kwa sababu sasa hivi Russia ongeze urafiki na nchi za Afrika. Kwa one of point wanachukua wanafunzi kuwaleta nchini kwao kuwafundisha. Sasa kadri ya wanavyofanya wao kuongeza urafiki na nchi zetu, sisi tuna gain vitu vingi sana katika, kwa sababu masters yangu mimi ni milioni 28 mpaka 35, hapo sijala sijavaa. Sasa kwa hela ya Kitanzania milioni 35 siwezi kuipata kwa wakati mmoja au mwanafunzi yoyote, lakini tunapata bahati hiyo, mtu serikali inakusomesha ya Urusi na vitu, yaani watu wasiogope kuhusu vita.
Yeah.
Mimi mwenyewe mara ya kwanza nilikuwa naogopa sana, lakini nimefika hapa nimetitiwa vizuri sana, na watu wakishajua unatoka Tanzania au East Africa au Africa wanakusupport sana.
Wow.
Yeah.
Okay. So, una vitu vingi sana na nadhani tutaendelea kuwasiliana kwa sababu kuna vitu vingi vya kushare, lakini nataka turudi kwenye ile mining ambayo ni kitu unakisomea pia, na nitalinganisha na mfumo wetu wa elimu ambao tulikuwa tunazungumzia pale.
Ndio kaka.
Mimi nimesoma shule moja inaitwa Makiba Sekondari, na ile shule ipo ni sehemu ambayo unaenda kwa mguu kwenda sehemu ambayo Tanzanite inapatikana.
Ndio.
Yaani ukitoroka shuleni unaweza ukaenda machimboni yani. Lakini kwenye ile shule kulikuwa kuna maabara tatu na za chemistry, physics na biology. Lakini hakukuwa na chochote, hatujawahi kufundishwa chochote kuhusiana na Tanzanite ikoje, hatujawahi kufundishwa inachimbwaje, hatujawahi kupewa hata place ya kitu ambacho kiko kilomita kadhaa.
Ndio.
Na watoto wengi wanaomaliza ile shule ndio ambao huwa wanakuja kuwa wachimbaji pale. Maana yake watu wanaokuwa na knowledge ni watu wanaotoka nje ya nchi. Na wewe umeenda kusoma Russia mining, kitu ambacho madini hapa ndio yalipo.
Ndio.
Hebu niunganishe hiyo story, tunakosa nini na kwa nini hili tupo nalo? What can we do?
Kwanza, yes sir. Kwanza I feel very pity to my country because sorry, nikiongea Kiingereza sijui kama itakuwa inafaa, lakini nahisi Kiswahili itafaa zaidi. Yani ninajisikia huruma sana kwa ajili ya nchi yangu kwa sababu kaka, ukiangalia sisi ndio nchi ambayo tuna 2% ya uranium. Achana na Tanzania. Tanzania ni unique.
lakini uranium tuna 2% dunia nzima.
Wow.
Sasa nikiunganisha na stori yako, tumekosa skills people au skills expertise, watu wa taaluma hiyo kuwa na, kwanza hatuna uzalendo, sababu hata mtu aliyesoma madini anatamani akakae ofisini, asije hapo unaposoma. Kwa hiyo sasa issue ya watu wanaotoka hapo wanaenda kuchimba, kati wao itakiwa wao ndio wawe expertise wa kuwaleta watu kutoka. Mimi naona kuna watu wanatoka Russia, imezungukwa na nchi kama Azerbaijan, Turkmenistan, Uzbekistan and stuff like that. Hizi nchi ndo wanakuja hapa ndo wanafanya hizo kazi, lakini wao wako ngazi za juu. Hauwezi kumkuta Mrussia anafanya kazi za chini. Itakiwa hata kwetu sisi iwe hivyo. Watu kutoka Kenya, Rwanda, Zambia, Congo, Burundi ndo waje wachimbe madini, lakini sisi ndo tuwe wasimamizi. Yaani wao ndo wawe vibarua, sio wachimbe madini kwamba wao ndo wamiliki mashine, wao ndo wawe vibarua. Kwa hiyo sisi tumekosa cha kwanza watu ambao wana taaluma kutokana na vitu hivyo. Tanzanite, mimi mwenyewe sikuwa na plan kabisa ya kusoma madini, lakini tumeambiwa na tukaelezwa kwamba nini umuhimu wa kuyajua madini. Dunia ya mbeleni watu watakuwa matajiri, sio wanaomiliki social media au kompyuta kama akina Bill Gates. Ni watu wanaomiliki ardhi katika chakula, lakini katika madini. Vitu viwili tu kaka, ndo dunia inaenda kuwa na utajiri. Mtu anayemiliki mashamba, ndio maana mimi nikasema mimi kaka nalima pia, nisikwambie uongo. Nina heka za kutosha, nalima maparachichi na sasa hivi nataka nianze kufanya exportation, Mungu asaidie niwe natoa huko na naleta Russia.
Okay. Amen to that.
Yes, kaka. Kwa hiyo tumekosa hiyo, tumekosa watu ambao wanaweza wakatueleza Tanzanite ni nini, Tanzanite ina umuhimu gani. Tuna laboratory lakini hatuwezi kuwaweka watu kwa sababu vile vile serikali yetu haina mfumo wa kusapoti. Tungeweza kusapoti kwamba Tanzanite yetu kwamba bwana, hiki ni kitu ambacho sisi tunalia nacho na dunia nzima lazima ijue. Sasa hivi ukienda Tanzania, Tanzanite inatoka India, utaikuta inatoka India, imepigwa label ya India. Sasa Tanzanite wapi na wapi India? Kwa hiyo mimi nadhani kuna baadhi ya vitu vya kuinvest, na namshauri kaka yangu Biteko ni mheshimiwa mzuri. Mimi nimeonana naye physically, amenipa namba mkononi tukiwa Dodoma.
Nani huyo?
Mheshimiwa naibu waziri mkuu Biteko na namba yake, lakini najua kutokana na majukumu siwezi kumpata kwa sasa hivi, amepanda juu sana, lakini wakati anasoma dokta anamalizia ile PhD yake, tulikuwa naye, mimi nilikuwa UDOM, nilikuwa nafanya kazi ya halmashauri ya Dodoma. Kwa hiyo tumeonana naye na tulikuwa tunasali kanisa moja la mtumishi Ole. Kwa hiyo nadhani kaka Biteko kwa sababu ame specialize kwenye madini na sasa hivi ni waziri wa nishati ambaye anaipiga hatua, nimeona anafanya hatua kadha wa kadha, atusaidie kwenye madini pia. Tunatamani mimi nikirudi mwezi wa 7 nitakuwepo Dar es Salaam, mwezi wa 7 mwaka huu. Tunaletwa, tunalipiwa, angalia, tumelipiwa tiketi ya kwenda Tanzania na kurudi, tutalipiwa hoteli, wanaashumu hatukai hapo Dar es Salaam, tutalipiwa hapo hoteli kwa siku zote hizo. Nitakaa wiki 2 Dar es Salaam, wiki 2 Namibia, nitarudi hapo Dar es Salaam tena kwa ajili ya mwezi mmoja mpaka tarehe 30 mwezi wa 8 ndo narudi hapo Russia. Hivyo vyote vimegharamikiwa na serikali ya Urusi. Imagine serikali ya nje inaona uchungu wa mali zetu kuliko serikali yetu. Hicho ndio kinachoniumiza. Tungekuwa na serikali madhubuti ambayo inaona kwamba ina uwezo wa kufinance watu ambao wana uwezo ingekuwa inatia moyo, kwa sababu mimi sasa naona kama unajua hata wewe uwe na mtoto, lakini huyo mtoto alelewe na jirani, asome yule mtoto, hata kama wewe ni babake atampenda yule tu. Sasa kuna kale ka nationalism kwamba unaanza kuipenda Russia kwa sababu ina
Unataka kutuambia nini yani? Unataka kututishia nini yani? Kwamba
Grayson, sisemi chochote, lakini mimi ni mzalendo na ndio maana
unaeleweka sana, kuelewa sana, nadhani pia anaelewa unachokimaanisha.
ndio ninachokimaanisha ni kwamba natamani nchi yetu pia iwe na uzalendo wa kuwabeba watu wetu kwa support. Japokuwa sisi unajua Tanzania tukifika huku, nina wadogo zangu wako hapa ambao wanasoma degree. Wamekuja huku kwa sababu imewaleta serikali ya Russia, hawaoni uchungu. Wanasema yani wanapotezea kwamba sasa unakuta mtu ana forge Na huku hawa jamaa wako very strict. Mtu anaweza akafoji akarudishwa, akarudi hana kitu, amepoteza tayari. Au mwingine akafoji akafanikiwa, akirudi huko kaka, ndo majengo yanaanguka kila siku, kwa sababu sisi wenyewe wa Tanzania hatuna ile nguvu ya kujibitisha, hatuna uchungu. Sababu mimi nimesomeshwa na Russia, kwa hiyo nikija kujenga Tanzania hata nikiangusha ghorofa 4 5 sina uchungu. Lakini kama ningejua serikali yangu imenisomesha ina uchungu na mimi, hata nikija nakuja huku kwa nguvu, nasoma kwa nguvu, nikirudi huko nikiambiwa nisimamishe jengo la floor 50 40, nina uwezo. Umeona? Kuna watu wanasoma architecture, mimi mining ninajua kabisa tuna uranium nyingi sana hapo Tanzania ambayo kaka sisi mimi naumia sana mpaka leo tunahangaika umeme, japokuwa itachukua miaka moja mpaka tuje kuwa tumekamilisha kila kitu kuhusu hayo madini ya uranium.
Okay, la mwisho kabisa tujadili hapo ni kwamba hivi ni kweli kwamba hatuna wanasiasa? Mimi nawafahamu wanasiasa ambao ni smart, nawafahamu wanasiasa ambao sio smart, lakini ni kweli hayo mambo tunayaona hawayaoni au kuna ile unwillingness ya siasa kwa level ya kimataifa?
Ndio.
Kwa mfano, kuna issue ya bwawa hapa ambalo tunajua kuna fitna nyingi zinafanyika kwenye mabwawa ya Afrika kwa sababu wanajua kwa nini nchi za Afrika na sisi wenyewe tuna bwawa hapa ambalo linaahirishwa kila mwaka.
Ndio.
Kila mwaka unaambiwa
Power behind the curtain. Yeah.
ile sababu bwawa halijakamilika. Issue ya uranium unafahamu issue yake kwa sababu kuna issue za nuclear, kwa sababu kuna biashara. Hata wakati Saddam Hussein wanamvamia, idea ilikuwa ni kwamba alikuwa anafanya biashara na nchi za Afrika kununua. Don't you think labda kuna huo uoga wa kisiasa sometimes unafanya labda unwillingness za kisiasa pia zinakuwepo?
Kabisa, nikubaliana na wewe Grayson. You are a very smart guy. I don't know umefika level gani ya elimu, lakini you are very smart, smart guy. Kwenye mambo ya kutekeleza mipango ya maendeleo kuna kitu kinaitwa power behind the curtain, nguvu nyuma ya pazia. Hiki ndo kinacho tu drive African countries. Tuna driviwa na nchi za magharibi, ndio maana mimi natamani sana na ningependa kusema Russia ni nchi sahihi sana kwa nchi za Afrika. Hatujui kwa huko mbeleni lakini kwa sasa hivi, and we don't care about future, we care about present, because the future is mystery. The future, you cannot predict the futures, but also we cannot be rely on our past because it's already past, it's already gone. So what we are looking is now. They came us for the face that they want to present their good for us. We need to accept them. Hawa jamaa wangekuwepo ni mimi nimechukuliwa na Marekani, wangehakikisha wanakuja na mimi Tanzania kuja kuchimba madini, mimi niwe kibarua. Lakini hawa wanachokifanya wananitengeneza mimi kuwa mtaalamu, sio kibarua. Ni tofauti kubwa sana. Hata kama watakuja kubadilika mbeleni, lakini watakuwa wameokoa baadhi ya kizazi cha Tanzania kinachokuja. Kuna watu watakuwa na taaluma, na kaka, taaluma haifi.
Yeah.
Taaluma utazeeka nayo, utaiambukiza kwa watu wengine. Naam Gerson. Yes.
I say, Robi, hii session naomba madini uliotupa naomba yaishie, lakini mimi na wewe tuna deni la session nyingine ambayo tutaenda deep zaidi.
Nashukuru kaka sana. Kabisa kaka.
Niambie, ni kitu gani ambacho ulivyokaa Russia unahisi kama jamii sasa wana kitu wanatakiwa wajifunze kutoka kwa Watanzania?
Huku bwana wajifunze ndoa. Huku bwana say kwenye mambo ya relationship ni issue. Wenyewe huku wasichana ni very wababe sana, yaani wanataka haki sawa, alafu ni wabishi sana. Kwa hiyo Tanzania tuna mfumo mzuri wa familia. Baba anaheshimika sana. Mimi nashukuru Tanzania kwa sababu tuko wamoja. Huku ni wamoja, lakini ukiangalia ni familia 50 zime divorce, yaani 50% ya familia ziko divorce. Sasa na Tanzania tunaelekea huko kwamba tuna masingle mother wengi sana, lakini natamani katika system ka zamani ambayo tulikuwa nako miaka 80 90 turudi nako, ambako baba anasikilizwa. Huku baba hana kitu, huku baba anaachwa nyumbani analea, mama anatoka out.
Kwa hiyo tuna sisi
I said, tukamaliza madini mengine wakaanza kusema, "Oh, sijui hutaki haki sawa," lakini ujumbe umefika. Thank you so much, brother, kwa time yako. Wasalimie Moscow,
Nashukuru. Asante sana.
Poa poa.
Asante sana.
Guys, kwa round up ya hii tukutane Jumamosi East Africa Radio saa
Kwa hiyo platform.